Shalom, shalom mtu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Na leo nataka nikupe siri za maneno kwenye maandiko matakatifu ambayo maneno hayo ndo yamebeba siri za ufalme wa mbinguni. Siri ambazo yawezekana kuna watumishi wengi au yeyote hajawahi kukwambia, dunia haijawahi kukwambia, hata wewe mwenyewe hujawahi kufikiri, lakini maneno haya yana nguvu kuliko kitu chochote. Ukiyatumia kwenye maisha yako ya hapa duniani, mambo mengi makubwa yatafunguka, mbingu zitafunguka kwa ajili yako, na utashangaa miujiza mikubwa kutokea kwenye maisha yako, kwenye huduma yako, kwenye biashara yako, au chochote kile unachokifanya. Watu wengi hapa duniani hawafanikiwi, hawafiki mbali na hawapati majibu ya kimungu kwa sababu hawazijui siri za ufalme wa mbinguni. Na leo nataka nikushirikishe maneno makuu sita ambayo haya yatatumia kufungua chochote kile hapa duniani kwenye maisha yako, lakini pia kukutengeneza wewe uongee na mbingu moja kwa moja na kuweza kutenda muujiza wowote, hata kufufua mfu au kufufua watu waliokufa, biashara zilizokufa au chochote kile hapa duniani. Biblia imebeba siri kubwa, na haya maneno sita nataka uyasikilize kwa makini, ujue yanatoka wapi, kayafuatilie, kazidi kuyatumia kwenye maisha yako, na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Neno la kwanza linaitwa Talitha kuni. Talitha kuni. Ukisoma Marko sura ya 5 mstari wa 42, ikiwa na maana kwamba msichana na kuambia inuka. Huyu msichana alikuwa amekufa. Sasa Yesu Kristu kwa nguvu ya hili neno kutoka mbinguni likafungua mbingu, likamlazimisha yule mbingu kwenye ulimwengu wa roho, ile roho iliyokuwa imechukuliwa ya yule mtoto imrudie na inuke. Kwa kwenye maisha yako yawezekana unapitia vipindi vigumu vya kufisha baadhi ya mambo, watoto, familia, uzao, biashara, maisha, mambo yako hayaeleweki. Hili neno huwa unalitumia Talitha kuni, Marko sura ya 5 mstari wa 42, na kupa uhakika kila kitu kilichokufa kwenye maisha yako kitainuka, kitafufuka na utastawi na kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Neno la pili linaitwa Efatha. Ukisoma Marko sura ya 7 mstari wa 34, Efatha. Efatha ina maana ya funguka. Funguka. Nataka nikuoneshe Yesu alimaanisha nini hapa. Unajua, unapokuwa unafuatilia siri za ufalme wa mbinguni, lazima uweze kujua siri za maneno ya Yesu Kristo aliyokuwa anayatumia kutenda miujiza na kufungua maisha ya watu wengi. Hayo hayo ukiyatumia, ina maana unaongea na Yesu Kristo moja kwa moja na anaanza kufanya kazi kwenye maisha yako. Ndio maana hapa Marko sura ya 7 mstari wa 34 anakuambiaje? Akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia Efatha, maana yake funguka. Hii ilikuja kwa sababu gani? Ilikuja kwa sababu ukianzia 32 anakuambiaje? Wakamletea kiziwi, naye ni mwenye utasi, wakamsihi amwekee mikono. Akamtenga na makutano faragani, akatia vidole vyake masikioni mwake, akatema mate, akamgusa ulimi, akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia Efatha, maana yake funguka. Mstari wa 35 akamwambiaje? Mara masikio yake yakafunguka, kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri. Kwa hili neno linao uwezo wa kufungua kila kitu chako kwenye maisha kilichofungwa. Una uwezo wa kumtamkia mtu akafunguliwa kokote kule aliko, na Mungu akazidi kutenda mambo makubwa kwenye maisha ya huyo mtu. Lakini nataka nikupe neno la tatu. Neno la tatu linatoka kwenye kitabu cha Daniel sura ya 5, Daniel 5 mstari wa 26, linaitwa Mene. Mene ikiwa na maana ya Mungu amehesabu ufalme wako Na kukomesha. Kwa kwenye maisha inawezekana kwa sababu ya mabaya au vitu vinavyoendelea kwenye maisha yako, ufalme wako au mafanikio yako au kitu ulichokuwa unafanya kifike mwisho kwa sababu umemkasirisha Mungu. Unachotakiwa wewe ni kumwambia Mungu kama ulivyosema kwenye kitabu cha Daniel sura ya 5 mstari wa 26, ukataja neno mene kwamba ufalme wangu umekomeshwa. Mungu, naomba rehema, naomba usinikomeshe, naomba usinikomeshe. Unavyotaja neno mene, ina maana linaenda direct moja kwa moja kwa Mungu, kwa sababu yeye ndo chanzo cha hilo neno, ndo anayejua siri yake ya hilo neno. Kwa hiyo ukilitaja atakushangaa, sema kijana huyu hili neno amelitoa wapi? Siri za mbinguni amezijuaje? Kwa hiyo atakuhudumia kirahisi sana na kusikiliza. Lakini cha tano, kuna neno tekele kutoka Daniel sura ya 5 mstari wa 27, likiwa lina maana kwamba umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepunguka. Tekele. Tekele ina maana ni kupunguka. Unachotakiwa wewe ni kumwambia Mungu, Mungu, kama ulivyosema kwenye kitabu cha Daniel sura ya 27, umepima ukataja neno tekele, umepima ukaona nimepungua, labda nimepungua kwenye maombi, nimepungua kwenye maisha, nimepungua kwenye kuamini, kutegemea. Mungu, naomba uniongeze. Unamwambia, unapotaja tekele atastuka, huyu ni nani kataja hili neno? Mbona ni siri za mbinguni amezijuaje? Lakini neno la tano linaitwa Peles. Peles linatoka kwenye kitabu cha Daniel sura ya 5 mstari wa 28, likiwa lina maana ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Wajemi. Kumbe kwenye maisha yako ya hapa duniani, hiyo ni kwenye huduma, huduma yako inaweza igawanyike, Na wewe ukose nguvu kwa sababu ya kumchukiza Mungu au kwa sababu ya dhambi au kwa sababu ya adui. Au muda mwingine kwenye maisha yako, hiyo ni biashara, kwenye familia, kwenye uzao, kwenye ukoo, yani mambo hayafai. Unamwambia Mungu Pelesi, Daniel 5:28, unamwambia Mungu, naomba unisaidie, ufalme wangu usiugawanyishe, biashara yangu isigawanyike. Wakapewa maadui, kwa sababu Wamedi na Wajemi walikuwa ni maadui wa Waisraeli. Kwa lazima uangalie hichi kitu, mwambie Mungu. Lakini mwisho kabisa neno la sita linaitwa Eloi Eloi lama sabakithani. Eloi Eloi lama sabakithani. Hili ni neno liliongelewa na Yesu kipindi amefika ile hatua ya kukata tamaa kabisa kwenye maisha, akiwa anaomba msaada wa Bwana. Ukisoma Mathayo sura ya 27 mstari wa 46, Mathayo sura ya 27 mstari wa 46, akakwambiaje? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na wewe unapofikia hatua ukaona mambo hayafai, machozi unatoa ya damu, maisha yaeleweki, mwambie Mungu. Unapotaja hilo Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu anasikiliza kutoka mbinguni, kwa sababu ni neno la Yesu Kristo mwenyewe. Atastuka aseme, mtoto wangu huyu mbona anateseka? Ataanza kutenda mambo. Ndio maana Yesu baada ya kutamka hivyo akapata nguvu na Mungu akamwonekania. Na mimi leo nataka nikwambie hii siri hajawahi kukwambia mtu yeyote hapa duniani. Ni siri ya ufalme wa mbinguni inayopatikana kwenye maandiko matakatifu ambaye ni Mungu mwenyewe. Ukiyatumia haya maneno, mimi nakupa uhakika utaongea na Mungu wazi wazi na maisha yako yote Yesu Kristo atayainua na kufanya mtu mkuu hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. We love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.